Naam, ni wakati wa himizo. Kwa kifupi tu tupate kuingia kwenye himizo letu la leo. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Tunapozidi pale kwa pamoja, tumshukuru Bwana kwa yote anayozidi kuyatenda ndani mwetu, maana ni Mungu mkuu. Naam, katika kitabu cha Nahum, tusome kitabu cha Nahum sura yake ya kwanza mstari wa 9. Nahumu sura yake ikiwa ni ya kwanza mstari wake wa 9. Tusome tu mstari mmoja pale. Biblia inasema hivi, mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Naam, kwa kimombo inasema kwamba what do ye imagine against the Lord? He will make an utter end. Affliction shall not rise up the second time. Mateso hayatainuka tena mara ya pili. Na unajua asubuhi ya leo nahisi kuna mtu ambaye anauoga. Kuna mambo fulani umepitia, kwa hivyo unauoga kwa sababu ulipitia shida ukiwa na ujauzito wa mtoto wako wa kwanza. Kwa hivyo wakati huu umetambua kwamba wewe ni mjamzito, ndiyo ni baraka, umekuwa ukitamani kutoka kwa Mungu, unajua ni baraka, lakini you imagining what you went through in the first pregnancy inakusumbua mpaka to an extent inaleta uoga, una wasiwasi mpaka saa hizi unaanza kuambia ndio kwa miezi ya kwanza tatu, the first trimester, na saa hizo ndio unaambiwa pressure ya damu imepanda, kwa sababu una imagine what you are going to go through. Na hisi kuambia asubuhi ya leo kwamba affliction shall not rise up the second time. Ulifika mahali labda kwa ndoa yako ya kwanza ukawa na mke wako ama mme wako kabla age dunia, na yale ulipitia mpaka unafika mahali unasema ah. Kwa hivyo unawaza ndio kuolewa tena, maana bado wewe ni mchanga, ama kuoa tena, lakini ukikumbuka yale ulipitia. Kuna watu ambao wamepitia mambo, yani uko kwenye uchumba na siku ya harusi mchumba wako anaaga dunia. Kwa hivyo wakati huu una mchumba mwingine, lakini unafikiria gai, harusi inakaribia, what if itarudia tena? Nimekuja hapa kuambia kwamba affliction shall not rise the second time, ama mateso hayatainuka tena mara ya pili. Na nazungumzia mtu ambaye kwa sababu ulikuwa kwa kazi, ukawa umeaminika kazini, unafanya kazi, alafu all of a sudden corona ikatokea, pap, ukafutwa kazi. Umekaa muda mrefu bila kazi, sasa hivi umepata kazi nyingine, lakini tofauti zimeibuka kidogo na mdosi wako. Unafikiria, guy, what happened to me? Is it going to happen again? Na ujue wakati mwingi, wakati haya yanapokuja, shetani anapokusudia hayaje, kusudi lake kuu ni uoga, akufanye uhisi kuogopa, yani uhisi kana kwamba hauna umuhimu wowote, anakuletea uoga. And you know, Ayubu akasema hivi, what I feared most happened to me. Kwa hivyo when you are fearing something, it's like you are attracting that thing. Unaivuta kwa sababu umeiogopa, unaivuta ikujie. What I feared most happened to me. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, sitasema kwa kirefu sana, lakini kila ambacho sijui unawaza nini, maana kifungu kinaanza kwa kusema hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? What are you thinking about the Lord? You know, kila ambacho labda unawaza, what do you have against? What are you imagining against the Lord? Yaani unaanza kufikiria, Mungu ataniacha hapa. Mungu amefanya, Mungu atanitendea, Mungu, yani those negative thoughts. Unaona ni kana kwamba Mungu alikutenga, alikuacha na kadhalika. Mungu ana mpango mzuri nawe. Na ndipo sasa asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji, ningependa kujuza hivi kwamba usiogope, mateso hayo hayatainuka mara ya pili. Hayatainuka tena. Naam, napoangalia wakati ambapo COVID ilipokuja, watu walikuwa na uoga zaidi. Semi kwamba usiogope, semi kwamba usichukue hatua zifaazo, lakini usiingize uoga ndani. Chukua hatua zifaazo, tumepewa na Wizara ya Afya, tufanye hivi na hivi na vile, fuata hayo, lakini isilete uoga ndani mwako, maana inapoleta uoga, maandiko yanasema vipi? What I feared most, mtumishi wa Mungu akasema happened to me. What I feared most happened to me. Kwa hivyo nawe usiogope, maana mara nyingi watu wengi hata wenye walipata COVID-19, niruhusu niseme hili with all due respect kwa wote ambao wameaga makiwa sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, lakini kile ambacho nasema ni kwamba kuna watu wengi ambao wameaga dunia, na hata si kwa sababu ya hii ugonjwa, ni kwa sababu aliposikia tu ripoti ako na huo ugonjwa na uoga ukamwingia, damu, mshtuko wa moyo, pap, mtu akaaga dunia.
Ukafikiria ni COVID imemaliza, kumbe sio, ni uoga. Alishtuka, kapatwa na mshtuko na mambo yakafanyika. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ningependa kujuza hivi, mateso hayo hayatainuka mara tena. Sijui ni lipi ambalo umepitia mwenyewe, unajua kile ambacho umepitia, machungu ambayo umepitia, kitu ambacho kinakuingiza uoga. Hakitainuka tena. Usiogope, fear not. Weka tumaini lako kwake Mungu na mateso hayo hayatainuka tena mara ya pili, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, God bless you. Hayatainuka. Kiri hayo unapotembea, unapofanya lolote, kiri kwamba hali hii itaje kwa jina, hali hii haitarudia tena mara ya pili, kwa jina la Yesu, amen. Shalom and God bless you.